Umemsikia goalkeeper, nianze na Evans. Goalkeeper amezungumza vizuri sana, lakini mimi swali langu la msingi, kipa alifanya makosa pale ama alikuwa analazimika kufanya vile kuokoa timu, licha ya baadaye alionyeshwa kadi, lakini alichokifanya alikuwa sahihi kutoka golini wakati bado mlinzi Katanga alikuwepo pale na Pacome bado walikuwa na uwezo wa walinzi kwa muonekano wa watu kwamba walinzi walikuwa na uwezo wa kufanya kitu.
Ni ngumu. Yaani tayari Pacome ameshatangulia na analiona goli liko mbele yake. Na kuna kitu alikizungumza Jemedari hapa siku ya mechi ya dabi.
Ndio.
Goalkeeper kishaanza kufanya movement ndo sehemu sahihi ya wewe kufunga. Na ndo kilichotokea. Yaani goalkeeper anafanya movement, anakuja anakutana na mpira. Option inayofuata ni nini? Kajikuta anadaka kwa sababu tayari yuko kwenye njia, alafu mtu kaweka. Kwa hiyo kile kilichotokea mimi siwezi kumlaumu. Na alichokizungumza kocha anakwambia endapo Chama angekosa ile foul ambayo aliipiga, huenda timu ingebaki kwenye mazingira salama zaidi na ingekuwa inapata hiyo confidence kwamba tuna uwezo wa kutafuta goli moja na tukalevo na tukacheza. Kwa hiyo mimi alichokifanya goalkeeper, yes, ni kwa sababu alikuwa anataka kuidefend team isipate madhara makubwa zaidi, ila imeenda kuwa tofauti. Kwa hiyo sasa hivi ni kuwaza mchezo unaofuata. Tunacheza bila goalkeeper ambaye ndo goalkeeper namba 1. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye mpira. Kama utakumbuka kwenye World Cup 2010 Afrika Kusini, alichokifanya Luis Suarez baada ya Asamoah kukosa penalti tu, Suarez ameonekana ni shujaa. Kwa hiyo haya mambo yanatokea, inategemea tu hicho ambacho umekifanya kitakuwa kina madhara gani baada ya hapo. Kwa hiyo mimi sina nafasi ya kumlaumu goalkeeper.
George Magunga, plan ya JKT iliharibika baada ya kipa kutolewa pale, ama bado hata angekuwepo, kwa namna mechi ilivyoanza, mechi ilikuwa bado ni ngumu tu kwa JKT hata kama wangekamilika watu 11.
Ni ngumu kusema labda mechi ingekuwa ni ngumu tu, labda maybe kama ingekuwa imekamilika. Issue ni kwamba mkishakuwa wachezaji 11 uwanjani, maana kila mtu anawajibika kwenye nafasi yake kiwanjani. Na ukiangalia hata namna ambavyo waliuanza mchezo, kikosi ambacho kilianza, unapata picha ni nini JKT walikuwa wanataka kufanya, kwa sababu kulikuwa kuna mabadiliko kwenye eneo la kiungo na kwenye eneo la ulinzi. George Amani wao ameingia kwenye kikosi jana kuchukua nafasi ya Kilemile, lakini kwenye midfield Kapalata amepata nafasi kwenye mchezo wa jana, Nasoro Maurid mchezo wa pili namuona uwanjani, Mark Edwards, kiasilia viungo wote bila mpira kuna kitu kikubwa sana wanakupa katikati ya kiwanja. Ni wachezaji wavumilivu na tunasema wanajua namna gani ya kuilinda ile back four wote kwa pamoja kutengeneza mstari, inawezekana ni mstari sambamba katikati ya kiwanja ama inawezekana inategemeana na aina ya muundo ambao wameamua kuutumia. Lakini JKT wakiwa na mpira, silaha kubwa ambayo walikuwa wanaitegemea zaidi jana ni wachezaji wa pembeni, kwa maana ya Kichuya pamoja na Ismail Aziz Kada, kwa maana kwamba mwalimu alikuwa anasema hapa sisi walikubali kubaki nyuma na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na kwa namna Young Africans ambavyo waliingia kwenye mchezo wa jana, kuna space kubwa sana ilikuwa inapatikana maeneo ya pembeni. Kwa hiyo mpango mwalimu ulikuwa sahihi, na 1-0 walishafungwa goli moja. Kwangu mimi naweza nikasema kufungwa haimaanishi kwamba mchezo umeisha. Kulikuwa bado kuna dakika nyingi sana za kucheza. Na ukiangalia hata benchi ya JKT kuna wachezaji imekuwa kama ni cheat code ya mwalimu. Kuna bwana mdogo anavaa jezi nambari 10, jina limenitoka kidogo. Aliingia mchezo uliopita dhidi ya Tabora Songo.
Edward Songo.
Songo.
Ni aina mshambuliaji ambaye akitokea bench kuna athari chanya anaileta kiwanjani. Yuko busy sana uwanjani, anasumbua sana walinzi. Lakini Saidi Hamisi Ndemla kwenye midfield, ukihitaji kucontrol zaidi mchezo, kuudhibiti, unamhitaji mtu kama Ndemla. Na ndio maana baada ya kadi nyekundu unaona Ndemla aliingia, alipata nafasi kwa sababu ana huo utulivu katikati ya kiwanja, si mtu wa kuteki riski sana. JKT amepata kadi nyekundu, lakini angalia ule utulivu ambao alikuwa nao Jumaa. Na siku tano zilizopita niliandika kitu kuhusu JKT kwamba kinachokosekana kwao ni kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, lakini inaonekana kazi ya mwalimu kutengeneza muundo kutokea nyuma, kutengeneza nafasi, issue ni kuzimalizia zile nafasi. Bila mpira of course kuna hicho kitu anakupa, na unaona timu ngapi zinacheza na Young Africans wanakamilika na wanafunga idadi kubwa ya magoli, lakini unaona jana JKT wamecheza 10 na wameonyesha ule ukomavu wa kiakili na kimwili ndani ya uwanja.
Sio tunakuruka kidogo kwa sababu
Hakuna maneno, wewe ndio mwenyekiti, utakapopanga ndio utakapotokea.
sawa, tutakuja kwako tu. Kamanda Jeff, JKT wanamkosa Ilanfya ambaye aliumia, na ukiangalia mechi za kwanza kabisa mwalimu alikuwa na opti kuanza naye kule juu, lakini sasa hivi kwenye mechi iliyopita Boko ameingia Na akafanya vizuri zaidi. Na jana mwalimu anampa tena nafasi kwenye mechi ambayo ilionekana ni ngumu pia dhidi ya Young African. Wanacheza nyuma ya mpira, lakini wakicheza mipira mirefu ule utulivu wa striker kukaa na mpira ulikuwa unakosekana kwa Bocco. Kulikuwa na haja ya mwalimu kumtumia Bocco jana kwenye mechi dhidi ya Young African kwa sababu tuliona JKT mipira mbele haikai kabisa hata kabla hawajaoneshwa kadi nyekundu, na Yanga wakawa na umiliki mkubwa kuanzia nyuma kuja kuwashambulia.
No, mechi kubwa zinahitaji wachezaji wakubwa na John Bocco ni mchezaji mkubwa. Kwa sababu John Bocco kama umpangi kwenye mechi dhidi ya Yanga utampanga kwenye mechi ipi? Huyu ni mtu ambaye kumpanga kwake kwenye mechi dhidi ya Yanga, yeye anaweza asikupe kitu kwa maana ya kuwasumbua mabeki yeye physically, lakini uwepo wake unabadilisha wakati mwingine hata aina ya approach ambayo beki anakuwa nayo, umakini wake unakuwa unaongezeka zaidi.
Ni fear factor.
Kwa hiyo ukiwa na John Bocco, mechi kama ile dhidi ya Yanga actually ndio mechi ideal ya kumchezesha. Inawezekana tu labda plan ya game iliharibika baada ya timu kuconcede bao la mapema na dakika ya kabla ya kipindi cha kwanza kadi nyekundu kwa goalkeeper. Mara nyingi plan inaharibika ama kuna aina fulani ya utulivu ambao unakuwa unaondoka, lakini kwangu mimi hakuna mashaka. Alafu pia John Bocco kama umefuatilia career yake, Bocco ni mshambuliaji wa anakwenda na momentum. Mara nyingi huwa anaweza akaanza very slowly, very slowly akaanza, lakini kadri anavyozidi kucatch up pale ndio anazidi kukupa faida. Kwa hiyo hata alivyopangwa inaonekana kabisa kocha anajua, kwa sababu tayari amekupa magoli mawili mchezo uliopita, kwa hiyo yuko kwenye form, ndio anaanza kuipick form yake.
Mchezo uliopita.
Na hata ukimfuatilia inawezekana game ya Yanga ni game ambayo labda ilikuja vibaya tu ama ilikuja wakati mbaya, lakini wewe mfuatilie Bocco katika kipindi hiki utaona na utakubaliana na hiki ninachokisema mimi.
For the record, wakati anatoka Azam kwenda Simba alicheza michezo 7 bila kufunga goli.
Ndio.
Mchezo wa 8 dhidi ya Mwadui ndo akaanza kufunga goli. Na watu walishaanza kukata naye tamaa kabisa kwamba wale Hans Poppe alikuwa anaongea maneno magumu wakati huo. Lakini from there akafunga magoli 14 msimu ule. Na magoli 7 alifunga uwanja wa Taifa na 7 alifunga viwanja vya ugenini.
Viwanja vya ugenini.
Ngene.
Emmanuel Oweko alikuja kuwa mfungaji bora, alifunga magoli yake yote.
Magoli 20.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.